Oya wanangu, inakuwaje? Kama kawaida, mimi naitwa Baba Mlezi Hams Munga the Multi Talent, na siku ya leo niko maskani kama kawaida, bado niko pale pale kunaitwa Baobab. Sasa hivi niko naye hapa jamaa fulani ambaye mimi hata sijui yuaimba, sijui yuacheza, sijui kama afanya nini, lakini atakuwa ananijulisha. Alafu jamaa anasema kwamba ni rapa, mimi najisikia ni mchane, sijui mko tayari? All in all bwana, kama hauja subscribe kwenye YouTube channel la Radio Kaya, wakati ni sasa, kisha kwamba una subscribe kwenye YouTube channel la Radio Kaya, kisha kila kitu kitakuwa kinakwenda safi. Let's go. Inakuwaje mwanangu?
Poa sana bro, inakuaje?
E, safi.
Ah, bro, mambo fiti sana. Mimi nimefurahi vile nimekuona tu hapa. Ni karibu sana Baobab Cottages. Hii ni place yetu yenye tunafanya zoezi hapa hapa.
Okay.
Still mi ni dancer na pia mi ni rapper na pia mi ni director. Yani mi ni ule most talented man.
Da.
Yeah.
Mwanangu ulivyosema zoezi kidogo ukanitatiza. Mimi nimezoea nikisikia zoezi najua hapo ngumi.
Pia ngumi taekwondo nilikuwa huko, niko black belt.
Sasa ndugu yangu utaniondosha mbio hapa.
Usiwaze.
Alright. Labda pengine ujitambulishe pia kwa sababu umeenda kwa vile vitu ambavyo unavifanya, lakini mtazamaji pale hajajua labda pengine huyo anayezungumza naye ni nani.
Kwanza mi naitwa Don the Dancer. Sana sana nimebase na dancing tu peke yake.
Alright.
Yeah, mi na dance, hiyo ndo kitu yangu yenye iko moyoni, sio naweza kupigia nikakupigia yani nikafanya vimbwanga.
Alright.
Yeah.
Kwenye dancing bro, labda pengine ulianza lini?
Mi nimeanza dancing nikiwa niko class 4. Hiyo ilikuwa kitambo kidogo na mpaka nimesahau, lakini ilikuwa class 4 mpaka sasa bado nimetulia kudansi tu. Yeah.
Alright. Like ni mwaka gani tuseme?
Ilikuwa dancing nimeanza 2014 hapo tu. Yani ndo nilikuwa serious nao, lakini zamani sikuwa serious.
Alright.
2014 ndo nikaamua kuwa serious nao. Yeah.
Na labda pengine sasa hivi kufikia sasa hivi experience yake imekuwaje? Labda pengine umepata changamoto zozote ama labda pengine umepata mazao yote kutokana na dancing
Bro, acha nicheke. Challenge ni mobu sana bro, challenge ni mobu sana.
kama gani?
Unaweza piga zoezi kwa miezi karibia 3 na usipate show. So unatulia tu nyumbani, ni wewe unaenda zoezi, ukitoka zoezi unarudi nyumbani. Hakuna show yenye unapata. Hiyo ni challenge nyingine sana yenye tunapata kama dance hapa Kilifi. Yeah.
Alright. Na labda pengine mbali na challenge ni kitu gani umekipata kama mazao?
Kwanza dancing imenijengea nyumba yangu. Nashukuru sana.
Alright.
Imenijengea nyumba. Pili, mimi navaa kupitia dancing mpaka sasa. Mimi naishi kupitia dancing tu mpaka sasa.
Alright.
Yeah.
Kwa hivyo ina maana kwamba mpaka sasa hivi ni dancing ndio imekuweka.
Yeah, dancing ndio imeniweka bro. Yeah.
Dancing ni talanta. Kuna wengine pale nje wako na talanta na labda pengine hawajajua kuzitumia. Unawaambiaje watu kama wale?
Mi ningependa sana yani wafaitie talenta zao.
Alright.
Ona talent mazee ni kitu chenye unafaa work hard. Talent unafaa ujitoe. So ujisumbue sana kupitia talent yako. Uombe show mbalimbali, uende ukapige show hata bure. Shona ndo watu wakutambue.
Alright. So ina maana kwamba ushaipiga show bure, labda pengine pale umepiga show alafu hujalipwa.
Yeah, nishaipiga.
Ishatukia kwamba umeagana na mtu na mko na contract kwamba after this show nitakupa pesa kiwango fulani ama after this show tutafanya hiki na hiki, alafu baadaye mshikaji akakuzingua.
Kwa hiyo siwezi kudanganya bro, bado.
Na iwapo labda jambo kama hilo linaweza likatokea, mshikaji kama yule unaweza mfanyaje? Kwa sababu umesema unarusharusha ngumi kidogo.
Mshikaji kama ule mwanangu, ambiwa riski inatolewa na Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni. So mtu akiamua kula jasho lako, mwache akule.
Alright.
Yeah, mwache akule tu, Mungu ndo atamjibu bro. Yeah, mimi naamini hivyo tu.
Alright. Kuna wengine ambao wamekuwa wakidance pia ni madancers na labda pengine tumewaona tu wakidance mitaani mitaani na dancing yako ama dancing yao haijaenda popote. Wewe ni kitu gani ambacho umekiachieve ama ni sehemu gani ambayo ushaenda mbali ama ni kitu gani ambacho kimekuvusha hii dancing ambayo unahitaji sasa hivi?
Bro, mimi nimedansi sana kitambo, nimetoka kuambia hivyo hapo awali. Mimi nimedansi sana muda mrefu sana. Nilikuwa kwa crew inaitwa WAT, crew kubwa hapa Kilifi. Na ile mimi ni msee wa freestyle tu sana sana, mimi na base na freestyle. So tukaenda show siku moja hivyo Brispoint Malindi. So nikaenda nikapata bahati, mtu tu akanitunuku akanambia, kijana, nataka nifanye kazi na wewe, ni msanii anatoka London, anaitwa Mikel the Energy. So yeye sasa ndo ananisupport mi kwa kila kitu, yani ndo ananisimamia, it's like ni kama manager, but yani ni mtu anasupport art yangu sana.
Alright.
Yeah.
So like yeye ndo ni kama uko pale akifanya ngoma unafanya una dance ngoma zake ama pia za watu wengine una dance?
Zake nafanya, watu wengine nafanya. Yeah.
Alright. Bro, ni washikaji gani ambao huwezi hang out nao?
Mimi kwanza siwezi hang out na maji wa street bro, wenye wanakula mondo. Si unajua mondo ni kitu kibaya sana, wenye wanavuta bangi. Sasa kumetoka kitu inaitwa sijui mogokai. So mimi siwezi hang out na wasee bro, hakuna kitu atanishauri bro.
Bro, nataka tuongee ukweli. Tuko kwenye set hapa eh? Kuna mtazamaji anakutazama.
Yeah.
Hautumii kileo chochote brother?
Bro, mimi acha tu nisikufiche bro.
Tuongee na mtazamaji.
Angalia mtazamaji, mimi unaniona, mi kileo changu ni neno la Mungu peke yake.
Mwanangu.
Mi nalewa na neno la Mungu bro.
Mbona kama unadanganya? Mbona hata mtazamaji pale anacheka pale?
Lazima acheke, maana ananicheki mimi mwenyewe nakaa katuni, lakini ndo niko real bro.
Aha.
Yeah.
Kwa hivyo wewe hutumii kileo chochote, hutumii mogox, hautumii drinks zozote.
Mimi niko real bro, situmii kitu yani, mimi kitu natumia, siwezi kuambia situmii drinks juu nanywa maji bro.
Aha. Aha.
So mi natumia drinks lakini maji peke yake bro.
Alright, alright, okay.
Yeah, yeah, bro.
Kana kucheki vile. Alright, kwa mademu ambao labda pengine wana tabia za kuapproach wanaume, unawaambiaje watu kama hao?
Wale wasemi yani, hiyo ni jibu ngumu sana, ni swali gumu sana lakini nishaitongozwa bro mimi.
Aha, ngoja, ushaitongozwa kwani? Ukakubali ama?
Yategemea na hiyo fisikali bro.
Aha.
Nishaikubali. Nishawahi kubali.
Na ili mkubalie mwanadada, masharti yako huwa ni gani?
Kwanza mi na support art yangu. Na support kitu nafanya.
Alright.
Pili, kwanza mi napenda msichana mwenye uko humble.
Aha.
Tatu, napenda msichana mwenye mwelekeo bro.
Alright.
Yeah.
Aha.
Yani mimi yani mazee msichana kaa huyu hata wakaja 10 wanitongoze na wakubali.
Utadili nao vipi mwanangu?
Rahisi sana, pesa ndo kusema bro.
Okay.
Pesa ndo kusema.
So mwanangu una hela.
Hela zaja, hela zaja bro.
Okay.
Naweza kupromise mwezi ujao nitakuwa bosi. Amini usiamini.
Alright.
Yeah.
Alafu mwanangu, mimi napenda unavyojibu maswali kwa sababu unajiamini sana.
Mi ni mtu wa kujiamini. Kwanza mi mwanangu najiamini sana tena. Hakuna dancer anayejiamini kama mimi Kenya nzima.
Alright. Bro, nataka nikupatie chance. Umesema kwamba wewe ni rapper.
Yeah.
Nataka nikupe chance sasa hivi au rap kuhusiana na Pastor Mackenzie.
Pastor Mackenzie mi namuona kwanza yule hapa duniani watu Kigiriama watasema kamamwe.
Kama mwezi. Hey, mwanangu unafunika. Unasema kwamba Pastor Mackenzie mimi namuona hapa duniani Kigiriama watu wasema kama mwe.
Kama mwenzi.
Asante sana. Mimi brother niseme asante sana kwa muda wako.
Karibu sana bro, karibu.
Lakini tukimalizia sasa hivi, labda pengine kwa ule mwanajamii, kwa ule mtazamaji pale ambaye anakucheki sasa hivi, unamwambia kitu gani labda ambacho wanafaa kujua kutokana kwako?
Mi kwanza kabisa mtazamaji, kitu naweza kuambia kama una art, uwe dancer, uwe acrobatic, uwe rapper, yani uwe ni artist yoyote hapa Kenya ama hapa Kilifi, focus kwa hiyo kitu. Pambana sana, pigana, hakuna kitu kinakuja rahisi. Ni ujitoe, fanya vitu yani mtu ashangae, huyu msee mbona anafanya hivi? Watu wakutafute kupitia art yako. Ukifanya art ukiwa uko ndani ya nyumba, hakuna msee atakuona, utajulikana na mtu. So tujitoe kupitia art zetu ndio tufike kwenye sasa tumefika.
Wanakupata vipi kwenye mitandao ya kijamii?
Mi unanipata Facebook, unanipata kama Don the Dancer, YouTube unanipata kama Don the Dancer, IG unanipata Don the Dancer, TikTok Don the Dancer. Pale popote mi ni Don the Dancer.
Alright, niseme asante sana mwanangu kwa muda wako.
Karibu sana bro.
Safi sana. Bwana, kama kawaida that is it. Anaitwa Don the Dancer. Jamaa amenichapia freestyle ya Pastor Mackenzie. Anasema Pastor Mackenzie wa Giriama tumanamba kamangwe kamangwe nzita mimi senzi mutwari anda kala na live video gonya kandashi ya sitototo. Tuzidi kusonga jamaa, mimi naitwa Baba Mlezi Hamsi Munga the Multi Talented. Hakikisha kwamba una share, una subscribe, alafu mengine atazidi kusonga till we meet next time panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu.